Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia kikosi cha wachezaji wa Yanga ambao hawataenda kuhusika katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam Sport Club, mechi ya ligi kuu ya NBC Premier League. Uongozi wa Yanga umetoa rasmi ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo, licha kwamba ni mchezo muhimu, na tukumbuke kwamba mara ya mwisho Yanga alipoteza alama tatu mbele ya EF huko mkoani Mbeya. Sasa anahitaji kulipa kisasi, lakini pia anahitaji kuziba pengo hilo, huku wekundu wa Msimbazi Simba wapinzani wake wakiwa juu kabisa na alama zao nyingi, lakini Yanga mpaka sasa hivi yupo nafasi ya tatu, huku nafasi ya pili akishikilia Azam Sport Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ikiwa Azam atashinda tena mechi hiyo dhidi ya Yanga, Azam atazidi kujiweka katika nafasi nzuri na Yanga atazidi kushuka. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kufanya kitu cha kihistoria ili waweze kushinda, na mechi hii wataenda kucheza wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, lakini orodha ya wachezaji hii imeweza kutolewa na uongozi wa Yanga kwamba wachezaji hawa ni wachezaji ambao hawataenda kucheza katika mchezo huo. Ni orodha ambayo imeweza kutolewa na mechi hii itachezeka na wachezaji wenye viwango vyao. Hasa hawa ndio wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo. Wa kwanza kabisa ni Kibwana Shomari. Tunaona mchezaji huyu amekuwa na wakati mgumu sana kuweza kupata nafasi, inawezekana kiwango chake akijamshawishi sana kocha Gamondi. Kwa hiyo Kibwana Shomari katika orodha ya wachezaji wa Yanga ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Azam Sport Club, Kibwana Shomari ameorozeshwa kuwa hatoenda kuhusika katika mchezo huo. Lakini mwingine ni Gift Fred, mchezaji huyu ambaye alisajiliwa katika upande wa dirisha kubwa, raia wa huko Uganda, ambaye amekuwa hapati kabisa nafasi, na huyu kuna uwezekano upande wa dirisha dogo litakapofika, kuna uwezekano akapewa mkono wa kwaheri, kwa sababu ni mchezaji anaonekana wa kawaida sana, kiwango chake ni cha kawaida, kwa sababu mara nyingi na mara zote amekuwa hapati nafasi kabisa ya kuweza kucheza. Chief Gift Fred amekuwa hachezi kabisa, hapewi nafasi. Inawezekana kiwango chake ni cha kawaida sana na bado hajamshawishi kocha Gamondi. Kwa hiyo naye kwenye orodha ya wachezaji ambao hawataenda kucheza yupo. Mwingine ni Jonas Gerard Mkude, mchezaji huyu aliyesajiliwa katika upande wa dirisha kubwa kutokea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yani Simba Sport Club. Jonas Gerard Mkude naye ameorodheshwa kwenye orodha hiyo ya wachezaji wa Yanga hawataenda kucheza katika mechi ya Yanga dhidi ya Azam Sport Club. Jonas Gerard Mkude naye ameorodheshwa kuwa hatoenda kuhusika katika mchezo huo, hatocheza, yani Jonas Gerard Mkude hatocheza. Mwingine ni Faridi Marki Musa, fahari ya Tanzania. Huyu naye amekuwa na wakati mgumu sana kuweza kupata nafasi, amekuwa na wakati mgumu sana kuweza kupata nafasi. Ni fahari ya Tanzania, inawezekana kiwango chake ni cha kawaida, hasa usajili Yanga waliofanya katika msimu huu wa mwaka 2023 2024, wamesajili wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Tunaona hata wazawa wamekuwa wanapata wakati mgumu sana wa kuweza kupata nafasi. Kwa hiyo Faridi Marki Musa naye ameorodheshwa kuwa katika orodha ya wachezaji wa Yanga dhidi ya Azam Sport Club, naye hatoenda kuhusika katika mchezo huo, hatocheza yani. Kwa hiyo Faridi Marki Musa naye kama kawaida hatoenda kucheza, ameorodheshwa kwenye orodha hiyo, hatoenda kucheza. Lakini mwingine ni Dennis Nkane, huyu naye kwenye orodha ya wachezaji ambao hawataenda kucheza, naye ameorodheshwa. Dennis Nkane hatoenda kucheza mchezo huo, mchezo wa NBC Premier League, mchezo muhimu sana ambao unatarajia kuchezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili jioni. Dennis Nkane naye ameorodheshwa kwenye kikosi kama kawaida kuwa hatoenda kucheza. Dennis Nkane hatocheza katika mechi hii. Mwingine ni Crispin Ngushi, huyu naye ameorodheshwa kuwa hatoenda kucheza. Tunaona mchezaji huyu alipewa nafasi katika upande wa ngao ya jamii, alikuwa akipata nafasi za wazi, anafika mpaka maeneo ya box, lakini anashindwa kufunga. Hatimaye akawa anaanguka anguka mwenyewe peke yake, hana mpinzani, lakini anaanguka anguka hovyo. Hii ni sababu ambayo inawezekana imempelekea yeye asiwe anapata nafasi. Ni kwa nini alikuwa anaanguka anguka hovyo? Mpaka ataje labda sababu iliyokuwa inamfanya yeye anaanguka anguka hovyo. Yuko peke yake lakini anaanguka hovyo, au ana mapepo? Na kama ana mapepo ni bora aongee, aombewe yamtoke ili awe anapewa nafasi. Ni kwa nini alikuwa anaanguka anguka hovyo Crispin Ngushi? Inawezekana hiyo ndio sababu ya yeye inayompelekea yeye asipate nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo Crispin Ngushi kama kawaida naye kwenye orodha ya wachezaji ambao hawataenda kucheza, naye ameorozeshwa kuwa hatocheza. Crispin Ngushi inawezekana mpaka aseme sababu ya za yeye kuanguka anguka ovyo akiwa na mpira peke yake anaanguka ovyo ni nini, aseme. Huyu naye hatoenda kuhusika katika mchezo huo. Hii ndio orodha rasmi ambayo imetolewa na uongozi wa Yanga kuwa wachezaji hawa hawatoenda kuhusika katika mchezo huo. Ni mchezo muhimu sana huu, wote watakaoenda kucheza ni wachezaji wenye viwango vyao ambao kocha Gamondi anaamini Kwamba wakicheza wataweza kuibuka na alama tatu za kibabe. Hawahitaji tena Yanga kupoteza, wanahitaji kupata alama tatu. Lakini ikitokea katika wachezaji hawa ambao wameorodheshwa hawatacheza, ikatokea baadhi wakacheza, basi ni kwa neema tu. Itakuwa labda kuna kitu tena kocha Gamondi labda amekiona. Ikitokea kama baadhi yao watacheza, itakuwa kuna kitu labda kocha Gamondi amekiona, na ndio maana anaweza kumuingiza hata mmoja wapo. Tuone kama kuna hata mmoja wapo ambaye ataweza kumuingiza katika kikosi hicho cha Yanga dhidi ya Azam Sport Club. Ni mechi muhimu inayosubiriwa na watu wengi ambayo itaweza kuchezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni. Naona hapo patafurika kweli kweli. Yanga wanahitaji kushinda, Azam pia wanahitaji kushinda ili waendelee kujiweka katika nafasi nzuri. Nikusii tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe endelea tu kusubscribe ili siku zote uendelee kuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Wewe unakionaje? Unaonaje wachezaji hawa ambao wameorodheshwa kwamba hawatacheza? Wewe unaonaje? Tuma komenti yako kuhusiana na kikosi hiki cha wachezaji ambao hawatacheza. Tuma komenti yako nasi tutaipitia. Wewe unaonaje? Langu jina naitwa Official Sam, unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media Online TV.